Hiyo kazi yote nilisema.
Hey guys, don't try to swipe up this video please, nakuomba tu ensure umenilaikia leo siku ya Sunday ili uweze kufikia watu wengi kama kawaida. Please, imefikia sasa guys, naona mambo yameharibika, mambo yameharibika kabisa.
Wamepiga gavana Natembeya akiwa kwa campaign huko Kabuchai.
Na marisasi natoka kwa boma ya speaker. Mimi hata karibu nimalize na risasi. Hiyo kama mwanaume anataka kupeana mwanaume, hata fimbo tunaweka chini. Tunaonana mundu kwa mundu. But you can't hide behind the government to harass your own people. What's happening here? This place should be the safest of all because the speaker comes from here. But angalia vile kuna kaa looks like Somalia. Hii ni nyumba ya mheshimiwa hii, mheshimiwa Kapteni.
Na huwezi kuniambia nimekuwa kwa usalama, huwezi kuniambia eti county commissioner, county security team, county police commander, regional police commander, regional security team hawajui nini ilifanyika huko, alafu mwanze kujifanya hapa eti oh, ilikuwa mgogoro. Jana tulikuwa Malava, walikuwa wanataka kukoroga mkutano, wakapigwa wakafukuzwa na wananchi. Sasa ukifika mahali serikali yenyewe, nyinyi ni wakuu wa serikali, mnapanga mambo kama hayo, eti tuende tupige yule, tuende tupige yule. Kwanza niwaambie tu wazi na ukweli, mumefika mwanzo wa mwisho, you have begun your end, kwa sababu is desperation. Why would you do those kinds of things? One of the generals I worked with in the security sector used to advise me every time, we don't have bullets for 55 million Kenyans, so we can't shoot our way to stability and peace. Lazima tutafute namna ya kuongea na wananchi, kuongea na viongozi, hasa wale ambao hatukubaliani nao. Tusikizane, tujue ni kitu gani kinaendelea. Kama watu wanauliza swali, tunajibu. Sasa kujigamba hapa, hii unaona hii kiburi unaona hapa, eti watu wanasurura hapa, eti wako na pesa. Hawa vijana, many of them are criminals. Na serikali yenyewe imependelea kufanya watu kazi na hawa criminals. Mtu mwingine huko Kisii ni wash wash, money launderer nini, hao ndio wanabebana nao. Sisi tunataka kufuata sheria na lazima tufuate sheria because there is no country without rule of law, and we will not survive if we don't respect the law. But it cannot be that we respect the law ourselves and government can do as they please. It will not work because you are courting disaster. And I'm saying this today, leo pastor, tukiwa hapa, niseme hivi kwa historia. I am advising government, if you don't stop these things, you are courting disaster yourselves. Mmeanza shida ile ambayo hamwezi kutoka. Eti unafikiri kwa sababu wewe ndio uko na madaraka, uanze kusumbua watu, kupiga watu, kujifanya hapa eti wewe uko na pesa ya kununua watu. Mwishowe one day utakaa chini za hilo umeketi kwa jela mahali, utaanza kusikia na kujua sheria siku hiyo.
Hey, umesikia guys? Na unajua Fred Okengo Matiang'i ni nani? Huyu jamaa nina imani ya kwamba na plan kuarrest President William Ruto baada ya 2027 elections. Even if Fred Matiang'i hata peperusha bendera kama ni Stephen Kalonzo, but kama United Opposition wakifaulu hii kitu, William Ruto ataenda ICC. I'm telling you, the reason why William Ruto hawezi pelekwa ICC na Mama Samia Suluhu ni kwamba wao bado ni viongozi na inakuanga ngumu sana. ICC wanakuanga wanakula na hawa viongozi. So baada ya William Ruto kuwa kicked out 2027, itakuwa vizuri sana, itakuwa rahisi ICC kurespond juu watakuwa wanaongea na serikali. Hivyo ndo Fred Okengo Matiang'i anamaanisha, na mnamjua vizuri, mnamtambua vizuri venye alikuwa kwa hizo dockets chenye alikuwa anafanya. Acha tusikize.
Because you cannot treat people like this. Shameful. Kama watu wanataka kutafuta kura, enda pole pole, we tafuta yako na yule atafute yake pole pole, sio kutisha. Sisi ndio tuko na pesa, sisi ndio serikali. Kama huyo mtu mwingine anasema hapo eti oh, tutaiba kura, eti tunajua hatuna kura. Unajua kuna ujinga ambao hawezi kusemekana. Ni ujinga wa aina gani? Unaambia watu hatuna kura, so you know you have no votes. Watu wamekataa. Shameful. Kama watu wanataka kutafuta kura, Enda pole pole, we tafuta yako na yule atafute yake pole pole, sio kutisha. Sisi ndio tuko na pesa, sisi ndio serikali. Kama huyo mtu mwingine anasema hapo eti oh, tutaiba kura, eti tunajua hatuna kura. Unajua kuna ujinga ambao hawezi kusemekana. Ni ujinga wa aina gani? Unaambia watu hatuna kura, so you know you have no votes. Watu wamekataa. Kwa sababu wanataka hivyo. Because that's what he was saying. Nga ntuntu ati kura, hatuna kura, lakini tutakuja kuiba.
You can just imagine, kabla Natembeya aingie upande wa Kabuchai, Bungoma County, tunaarifiwa Musalia Mudavadi, tunaarifiwa ya kwamba Spika Wetangula alikuwa ashatua pale kufanya coordination, kujipanga venye Natembeya atakuja shambuliwa. Na sasa watu wako ndani ya serikali, wako na kila kitu. Kama wanaamini ya kwamba wako ndani ya serikali na wanafanyia watu kazi nzuri, wananchi kazi nzuri, kwa nini wanaanza kudoubt kama watakuwa defeated? Kwa nini wana doubt na wanaanza kutumia wanapolisi, goons and so on kushambulia United Opposition? Unajua venye tunaongea hao watu wa opposition washakuja wote pamoja, na kuambia wote wameshashikana, so wako against serikali ya William Ruto, na hiyo ndio imepeana William Ruto wasiwasi. Acha niwaambie tu kweli, na ndio unaona watu kama kina Wetangula washa tense, even anytime William Ruto anaenda kwa kick out. Juu ukiangalia kama Bungoma, Wetangula amekataliwa, so atapata aje numbers za kudeliver to President William Ruto? Mudavadi the same. Nataka usikize kidogo tu. Sikiza.
As United Opposition on what we are seeing as a challenge facing this current IEBC team. Now the writing is clearly on the wall. IEBC should immediately move with speed and disqualify a fraudster who has masqueraded as a candidate for Mbeere North. Similarly, disqualify Weta's candidate in Kabuchai, this ward, for violence. Kama ukiangalia hiyo ka clip, Governor Natembeya is lucky to be alive. Kama sio askari kumvuta ingia hapo ndani, you don't know what would have happened. Live bullets. Na mimi nataka niulize nikiwa hapa Malava, je, Chwele na Kabuchai ni Kenya? We are going to take, of course, the necessary legal action. Tutaandika hiyo barua. We are going to protest very strongly. Wakili Ndegwa Njiru, who is here with us, we've been discussing. We are taking action immediately. But even before we place these things on record, IPOA ni Independent Police Oversight Authority. Nyinyi wenyewe kazi yenu ni nini? If you cannot take action against men and women who commit excesses.
When I was hosting my colleagues, viongozi wa vyama tanzu vya upinzani, muungano wetu, tulikuja hapa Kakamega, tukakaribishwa kule Vihiga, kule Busia, Bungoma hadi Kitale. Kufika Chwele tulikabiliana na goons walikuwa na silaha kali, walikuwa na mapanga, walikuwa na mipini, walikuwa na bunduki, wakarusha risasi karibu waumize wageni wetu. Tuliweka complaint hiyo, hadi sasa IPOA ambayo inatakiwa ishughulikie mambo ya polisi wanaovunja sheria, hadi sasa there's been no action taken by IPOA kwa ile fujo ilikuwa pale Chwele. Siku wakati tunakabiliana na hawa polisi wanafyatua risasi. Tunavyoongea hivi sasa watu wameumizwa kule Kabuchai. Chwele kule tunapata report huenda tukawa tumepoteza vijana wawili, wamepigwa risasi, wameuawa na polisi ya Bwana Kasongo. IPOA take action. Pre-election violence is as deadly as post-election violence. Hapa Malava nasikia wamepanga, wameanza kupiga watu jana hapa. Sisi tunakuja mkutano Malava, polisi wanaanza kupiga watu wetu, wanataka kuvunja jukwaa letu. Na tunajua ya kwamba wamepangwa ati kwa vituo wanagawana ili polisi wavae nguo ya raia, wabebe bunduki, na hao ndio watafanya na goons kujaribu kuleta violence. Wamejua watu wa Malava mumeamua.
IEBC leo ile kitendo Imefanyika kule Kabuchai sio kitendo kizuri. Kiangalia wale watu ambao wanaleta fujo ni watu wa serikali, wengine wamevaa sare za polisi. Kule Homa Bay, Kasipul, mliona vijana wanakuja wanapata watu kwa stage ya pikipiki mchana na panga, wanaanza kukatakata watu na panga. Ni kama nchi yetu imerudi zile siku za kitambo kabisa, mpaka watu wanakufa. Kule Kasipul, the United Opposition haina candidate, ni serikali dhidi ya serikali. Na ningependa kutangazia Wakenya kwamba hapo Kabuchai, hapo Chwele, ndio ward ya Moses Masika Wetangula. Tuenda kumchagua MCA wake. Sasa ameshikwa na wasiwasi kwamba wananchi wote wamemkataa, wamekataa serikali ya one term, wamekataa Moses Masika Wetangula haezi wachagulia MCA. Wame resort to violence, wametuma vijana na marungu na panga, wamepiga, wamekatakata maafisa ambao walikuwa wanachunga Natembeya. Ilikuwa imebaki kidogo wamwangamize Natembeya. Vile tulienda Chwele, mimi na Mheshimiwa Kalonzo na Riggy G na Eugene Wamalwa, kitendo kama hicho kilifanyika tena. Nimesikia Mheshimiwa Musalia amekuwa leo hapa Malava, anasema kwamba ati wewe Matiang'i, nyinyi wakati yenyu si pia mili zilipatikana River Yala. You cannot justify a wrong with a wrong. Musalia, wewe nakujua kama mwana wa Ana, pia umeingia kwa maneno ya mauaji. Sisi tumesema we shall not be intimidated. Siku ya kura tumepanga. Nasikia wametoa watu Kibra. Yule PS Raymond Omolo anatumia kijana mmoja pale kwa Ministry of Interior anaitwa Shida. Shida amechukua vijana pale Kibra, pale Kariobangi, pale Mathare, wamewaleta ati wanataka kuleta fujo sababu washajua wamepoteza kura, ati ndio wamama wasitoke kupiga kura, ndio wazee wasitoke kupiga kura. We want to tell the government, sisi hatutakaa ati mtuletee watu wa Kibra wakuja watupange hapa Malava. Sisi tutajitetea, tutakaa ngumu, sababu sheria haikuundiwa opposition peke yake. Kama nyinyi mtaflout sheria, pia sisi tutaflout hiyo sheria.
So wanatumia mbinu mbili, fujo, that is what they want to use. Pili, heavy voter bribery, kumwaga pesa. Hizo ndio mbinu wanataka kutumia, lakini liwe liwalo, sisi tuko hapa na hatutoki hapa Malava hadi tarehe 27 mupige kura.
Ati mtu anaitwa spika wa Kenya Moses Wetangula amechukua goons, wamevamia komando Natembeya, wamevunja gari anatembea, wamepiga Natembeya, wamempiga kabisa karibu waumize Natembeya. Jambo ingine ambayo Wetangula amefanya, Wetangula amechukua wakora na thugs, wameenda kwa boma ya mchumbe wa Kabuchai Kalasinga, wamepiga boma yake, wameharibu kabisa. Mimi nataka kuuliza Kenya hii, huyo mtu ndiye anafaa kuwa spika kweli? Anafaa kweli? Huo ndio uongozi ambao wanatuambia, uongozi wa kupika na kuharibu mali ya watu na kujaribu kuua watu. Mimi nataka nionye Wetangula, kama wewe ni mwanaume, leta hiyo mchezo hapa Malava. Kama Wetangula wewe ni mwanaume, leta hiyo mchezo hapa Malava. Nitakufundisha kilichopandisha mkia ya mbuzi ikaangalia juu.
Mwenye aliteremshwa tu mbinguni hakuzaliwa na mama yoyote, huyo ni Yesu Kristo, ili akomboe jamii yetu ya magharibi. Ati leo naona kumbavu ingine inaitwa Wetangula ati inamtishia na marisasi. Mimi nataka kuambia Natembeya hawezi tishwa na marisasi. Mimi ninashindwa. Wetangula has been in politics for 50 years.
Instead achukue hao vijana wa kupea mipini apeleke polisi na jeshi, ati hao ndio majeshi yake ya kupiga wanasiasa wengine. Na tule tu vijana ni masikini ya Mungu, hata watoto wao wameshikwa na jigas na ako busy ati anapiga na atembea. Mimi nataka kuambia jamii yetu, na jamii yetu mnisikize mzuri, kiongozi ambaye atatukomboa kutoka kwa ulindi na minyororo ya umasikini ni mmoja tu,
Swali.
anaitwa His Excellency George Natembeya. Uliza swali.
Oh, Mr. Speaker, swali yangu kwa
Bwana, hapa hatuko kwa rally bwana, tuko kwa parliament.
Mr. Speaker, swali yangu kwa member mwenye uko floor amesema vizuri.
Yes.
Oh, na Wetangula.
Mnasikia swali ya boss kweli?
Order members, tafadhali, tafadhali. Hapa sio soko.
Let us be orderly members.
Mr. Speaker, member mwenye uko floor amesema vizuri. Bwana anga kwani ngatu virungu.
Arasi suwache, hata utakuja hapo utaanza kusumbuliwa.
What is your problem, honorable member?
Mr. Speaker, mimi
Ako na swali kama member.
Huyu hapo na swali anauliza mwenye
Sisi usikize swali.
Ah, nyamaza.
Haya, uliza.
Mr. Speaker, swali yangu kwa member mwenye uko floor amesema vizuri ati Moses Masika Wetangula ndiye alipiga Natembeya. Mr. Speaker. Nataka member mwenye uko floor niambie. Oh, nani oh, Wetangula alipiga Natembeya wapi? Mdomo, kichwa wapi? Kama alimpiga wapi? Asante sana Mr. Speaker.
Mimi nataka kuambia hivi, siasa ambayo Moses Masika Wetangula anachezanga ni siasa ya ujinga na ukumbavu. Huwezi kukua kwa siasa for 50 years bado unacheza siasa ya mipini ya kupea watoto wa watu, baadaye ujenge maisha ya watoto wa watu, unaharibu watoto wa watu na kupea mipini. Natembeya ni vile hakuwa anataka vita, angeamua vita, mimi nakuambia hao vijana wa mipini wote wangekuwa marehemu. Na mimi nataka kuambia jamii yetu hivi, unajua kuna watu wanafikiria sisi ni wajinga.
Swali ni moja. Na imeulizwa.
Sisi tumesema 2027 hatupangwi na mtu yoyote, tutakuwa hapo kwa meza by right, na jamii yetu yote itaweka kura mahali mtoto wetu anasema George Natembeya. So mimi nataka kuambia jamii yetu kutoka Bungoma, Busia, Vihiga, Kakamega, hii maneno ya kujanga watu kutuchezea, na ukikuja hapa mtu akitaka ati mimi nataka mfanyikazi mzuri, msichana mwenye anaweza fanya kazi ya nyumba, nitafutie Mluya. 2027 muende mtafute Wakikuyu, mtafute Wajaluo wafanye hiyo kazi.
Waluya waende shule.
George Natembeya, George Natembeya, George Natembeya. Na wasichana wetu mnisikize, wasichana wetu mnisikize. George Natembeya atahakikisha kuwa ya kwamba wasichana wetu wameheshimiwa na wamepata kazi ya maana.
Hawajasoma.
Wewe kama ni mtoto wa Wetangula, wewe ndio ufanye umeidi 2027. Lakini sisi kama jamii ya magharibi, hawa ni mashemeji yetu wako hapa wanatupigianga kelele. Saa hii hawa mashemeji yetu ni yatima, hawana baba wa kuwalea. Mimi nataka kuambia mashemeji yetu, mtu ambaye anaweza walea ni mmoja, George Natembeya ndiye anaweza lea mashemeji yetu. Nyinyi hamuna baba, na kama hamtaki mashemeji yetu hawana baba, baba ndio Natembeya alee watu wa maji, watu wa maji lazima na George Natembeya.
Musome. Musome.
So we uniambie Kenya inaelekea wapi kama serikali imeanza kupangia wana opposition mabaya tu kila siku, mabaya tu. Hao watu watafanya rally zao vizuri. Saizi ndio kitu William Ruto amedeclare. Hao wana opposition hawataweza kuingia mahali na wamalize mkutano wao kama hawajashambuliwa. Hakuna until wasarende. Na nilisema aje, wana opposition please, tuko tu nyuma yenyu, tutaenda nyuma yenyu, tutakuwa nyuma yenyu to the ballot. Lazima tuhakikishe tumevote against President William Ruto. So msi give up.
Tunangojea tu juu tulikuwa tunajaribu kama Gen Zs ili tuondoe William Ruto wakati wa maandamano ile, ikashindikana. So tunataka kumpiga boot ama risasi. Acha tu aendelee kutupiga risasi live bullets, but sisi tunampiga risasi kwa ballot kama kawaida.